Ukiwa mtu wa Mungu, moyo wako utapenda sana dhikri, na moyo ukipenda dhikri huwa unalegea, unapoa, unakuwa msikivu. Ukipoa moyo na bodi inapoa, unakuwa mwelewa. Na ukishafikia katika hali hiyo, tafsiri yake huwezi kufanya kabla hujatafakari, hauwezi ukatafakari baada ya kufanya. Ibnul Qayyim al-Jawzi akasema, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Ukiwa mvivu wa kuelewa unaweza ukasema hii kufuru, ni tatizo la uvivu wa kufikiri, maana linalo gonjwa afa, uvivu wa kufikiri. Mtu akisema Rasulullahi himayatuna anasema shirki, ni uvivu wa kufikiri. Kutuliza kichwa ukatafakari even for 1 hour au kitambo kidogo ni vizuri zaidi na ni bora kuliko ni ibada ya mwaka mzima iliyokosa tafakuri. Maana ukimuuliza mtu kwa nini unaswali pia hajui kwa nini naswali, wewe unataka nifanyeje? Sasa ibada kama hii haisaidii kitu. Uko mbali Sheikh Kidago. Tukisema taratibu, mwanao huyu Masai ukinipa dakika mbili nitoke naye, kwa nini unaoa? Ataniuliza ulitakaje niolewe mimi? Yaani yeye mwenyewe anaoa hajui kwa nini anaoa. Yaani ndio watu tuliokuwa nao leo shekhe. Ukiwaweka Waislamu 20 ukamuuliza kwa nini umeoa, hajui. Ni kwa sababu hatuna tabia ya nini? Ya kutafakari. Ala, kumbe nimekuelewa Shekhe Yusuf. Tunapotafuta amani ni lazima, amani haiwezi patikana kwa watu wasiokuwa watu wa Mungu. Haiwezi ikapatikana amani kwa watu ambao hawajamjaza Mtume Muhammad katika nyoyo. Kwa sababu ukimjaza Mtume unapata nuru, si ndio alivyosema Shekhe? Ukimvaa Mungu katika mwili wako, katika maisha, kila ukigeuka unakuta kifli zile za Mwenyezi Mungu, rehma zinakuita njoo mwanangu. Ukigeuka huku rehma, kwa sababu Mungu upo naye. Asante, Mungu atubariki. Ninachoweza kusema Sheikh Uthman Khamis, mimi muda wangu wa mawaidha ushaisha, lakini kawaida yangu mimi pilau huwa hainogi bila ya kachumbari. Yale ni mazoea tu ambayo sio sawa yake. Pilau sio na mchuzi, pilau kachumbari, salata. Pilau sio mchuzi. Sasa nataka nitie kachumbari kidogo. Au wamezungumzia sana watu kupendana na kuacha mauaji kwa maana amani. Mimi imenijia fikra hapa wakati wanasema bwana wakubwa hawa, na namna nilivyoelewa, amani inaanza kwenye ulimi. Amani inaanza kwenye kauli. Tukiweza kutunza kauli zetu, itakuwa rahisi kutunza vitendo vyetu. Ukiwa mwepesi wa kuwavunjia watu adabu na kuwatukana, ni rahisi kuwafanyia sasa mengine. Tunapofika mtu yupo katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, Waislamu wanataka wasikie dini yao inataka nini, mtume wao anawafundisha nini. Alafu khatibu kakaa pale, kazi yake kutukana Waislamu wenziwe, kazi yake anatukana mashehe wenziwe, lakini membari sio yake wala sio ya babake, membari ya Mtume Muhammad, lakini yeye anatukana. Naamini hili linasababisha kupelekea urahisi wa kupotea amani. Nikisema taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Hata tukifuatilia bunge zetu, wabunge laiti wangekuwa wanazungumza kwa kuchunga kauli zao, mimi na imani, sina maana uzime shekhe, wewe washa tu, usiwe na wasiwasi, sina maana hiyo. Na mimi katika maneno kachumbari yangu ile, kwamba wabunge wakikaa bungeni kujadili maendeleo ya nchi, wakawa mjadala wao kwa lugha nzuri, mafanikio lazima yawepo. Lakini mkishatoleana lugha chafu, sasa watu lazima mtunishiane misuli. Hata ukisema la maana linakuwa baya kwa sababu umekosea kusema.
Waman akhtaa at-tariqa dhalla. Sijui kama kweli, hebu nikupe dakika 5 kwanza. Kama nimekosea rekebisha hapa hapa. Mimi mtazamo wangu, amani ianze kwenye lugha zetu. Sijui Uislamu umezungumza hili. Tukisema Uislamu tunamkusudia Bwana Mtume Muhammad. Kafundisha hili. Nikuombe uje hapa utie taaliki walau dakika 5, somo hili watu walipate. Mnyamwezi huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi dabbara shu'una khalqihi bi ahsani uslubi wa huwa Allahul ghalibu wa kullu ma'budin siwahu fala shakka annahu maghlubi. Wassalatu wassalamu ala alhabibi almahbubi sayyidina wa nabiyyina Muhammad alladhi arshadana ila kulli amrin marghubi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ilayhi mansub. Wa ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyataja mambo manne na katika riwaya nyingine matano. Hayo mambo yeye akayafanya ndiyo kibali cha kuingia peponi. Alisema atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wasilil arham wasalli bil-laili wan-nasu niyam. Uko mbele hakusubiri mpaka uhisabiwe. Alisema ukishayafanya haya thumma dukhulil jannata bisalam, yani kana kwamba umepewa mamlaka baada ya kufanya haya, we kuingia peponi ni mamlaka yako tena. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napopataka mimi atibil kalam, yalainishe maneno. Kuyalainisha maneno sio kujaribu kuchukua glisi ukapaka ulimi umu, la, hiyo sio atibil kalam. Ni kuzungumza maneno yasiyomkorofisha wala kumuudhi binadamu mwenzako, sawa sawa kama yupo au hayupo. Atibil kalam, maneno yako yawe mazuri. Watukufu wa Islamu, kwa taaliki nilopewa kuisema, ni kweli ulimwengu umechafuka na dhiki zimeenea na watu kutofautiana na kugombana baada ya kuacha neno hili la kwanza la Mtume Muhammad, atibil kalam. Lau kana kalamu kulli fardin min afrad albashariya tayyiban, usingeona dhiki kuanzia msikitini, nyumbani, mtu na mkewe na kila mahala, muda wa kuwa maneno yamekuwa mazuri. Nipeni ruhusa yenu nikusomeeni aya nambari 17 katika sura ya 17. Mwenyezi Mungu anasema, na imani yangu mimi aya hii ingeeleweka na Waislamu kwa ujumla wao wakakubali kuitumia sambamba na yale maneno ya Mtume Muhammad akisema atibil kalam, tusingeushuhudia ugomvi mahali popote. Watu wote wangeishi wanacheka kwa amani kabisa. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, wa kulli ibadi yakulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ukiisoma ukatulia vizuri, utampata Mwenyezi Mungu hataki maneno mabaya. Maneno mabaya usiseme. Lakini ukitulia zaidi utamuona hata mazuri hataki. Yani ukifungua mdomo kwa mujibu wa aya hii usiongee mabaya, wabitali na mazuri usiongee. Iko aina ya maneno Allah anayataka. Anasema Muhammad, waambie waja wangu, yakulu allati hiya ahsanu. Wasomi wote wanajua ahsanu ni kitu gani, ni ismu tafdhili. Kwa hiyo Allah hataki useme mabaya, utaharibu na utaanza kuharibu mambo kati yako na mkeo, utaharibu mambo kati yako na imamu wako msikitini, utaharibu mambo mtaani, utaharibu mambo ya watu, mwisho utaiharibu dunia nzima.
Ikiwa hukuelewa hapa, usiseme mabaya na wala mazuri wacha. Allah anasema ukisema useme allati hiya ahsanu, maneno yalokuwa mazuri zaidi. Kwa maana ya aya hii ndiyo Mtume kasema atib alkalam, yafanye maneno yako kuwa mazuri. Maneno mazuri anayahitaji kila mwanadamu, hata lile korofi linalowakorofisha wenziwe lenyewe likipata khitabu kutoka upande wa pili linayataka maneno mazuri. Maneno mazuri anayataka mpaka mlevi. Mlevi akipita kaleo, we mlevi we, anaona dhiki kweli, kwa nini umwite mlevi? Bwana ndugu yangu njoo bwana, we mtu mzuri lakini limelewa, linataka uliambie ni jitu zuri. Kila mmoja katika ulimwengu anataka asikie maneno gani? Maneno mazuri. Tukizungumza mdomoni tuseme maneno mazuri. Hebu angalieni mfano aloutumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikayatan an kalimihi Musa lamma ba'athahu wa akhahu ila fir'auna al-la'in. Madha qala subhana? Qala idhhaba ila man? Ila fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan. Limadha? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Musa na Haruna, nendeni kwa Firauni. Mkifika kwa Firauni msimtukane. Mkimfikia Firauni msiende kumkejeli, msiende kumzomea wala kwenda kumtukana. Fakula lahu qawlan. Ikiwa huyu Firauni ni imamu al-kufri fil alam, ndo imamu wa makafiri wote duniani ni Firauni. Huyu Mungu kataka akaambiwe maneno mazuri, na maneno mazuri kuambiwa Firauni ila yake anaweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu, au akakumbuka. Firauni akaambiwe mazuri. Jirani yako anahitaji maneno ya aina gani? Ambaye hafiki ushuru miishari ya ukafiri wa Firauni. Firauni anataka kalama layina, jirani yako anataka aliyana alkalam. Kama Firauni maneno laini, Muislamu mwenzako mpe maneno laini zaidi. Ndugu Waislamu watukufu, wanachuoni wa mantiki, na hapa ninamchukua Abu Ali al-Farisi rahimahullahu ta'ala, yeye ametufundisha kuzungumza. Akasema ukitaka kuzungumza, kuzungumza kuna nguzo. Fatadhakkar arkana al-kalami kabla fathi famika, yakumbuke na uzijue nguzo za kusema kabla hujafungua mdomo, na ukizikumbuka zile nguzo uzitumie, utakuwa umekwenda sawa sawa na amri ya Allah, waqulu allati hiya ahsan. Utakuwa umekwenda vizuri na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atibil kalam. Ma hiya arkanul kalam ya ahbabi? Arruknul awwal maramul kalam. Maramul kalami, anayezungumza nguzo ya kwanza awe na lengo, lazima uwe na madhumuni. Haya maneno nayasema kwa lengo gani? Utajua lengo langu kuchekesha, basi ujue nasema hapa ili nichekeshe. Lengo langu hapa nisifiwe. Uende na lengo. Ukisema sema bila lengo utajikuta umekuwa kalhaim, ni kama mtu anayoyoma hajui anakokwenda. Hadha huwa ruknul awwal. Athani waqtul kalam, lazima ujue muda wa maneno. Sio kila muda unafaa kusema chochote, kila muda una maneno yake. Wa ha ana alana utikum mithalaini. Unaonaje imamu wa msikiti huu Sheikh Balilusa yuko hapa? Mwezi wa Ramadhani unakuja, baada ya salati al-maghrib mwezi wa Ramadhani, imamu akasimama hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, usikum bitaqwallahi ta'ala. Baada ya salamu ya magharibi mwezi wa Ramadhani, atabaki mtu? Atabaki msikitini mtu wa Islamu humu kusikiliza mauidha? Imamu atabaki peke yake, na ana haki ya kuachwa peke yake kwa sababu hajaujua muda wa kuongea. Kila maneno yana muda wake wa kuzungumza. Almithalu thani, mkeo kakuamsha usiku saa 8, mume wangu amka. Unafikiri ananiamshia nini huyu? Manake tumeambiwa na Mtume, inna lirabbika alaika haqqa walijasadika alaika haqqa wali ahlika alaika haqqa faati kulla dhi haqqin. Ananiamshia nini huyu? Sifasiri hayo maneno, lakini anakuamsha mama. Ananiamshia nini? Mke wangu nimechoka, acha nipumzike kidogo. Amka na jambo mume wangu, amka.
Hebu niambie, amka ukae bwana. Unajizoazoa baba wa watu, unakaa. Anakuambia pikicha macho kidogo, nina jambo muhimu sana. Unatega masikio, unatengeneza isgha, umsikie. Mume wangu na habari, ule upatu tulocheza kule kesho ndo siku ya kulipa nadaiwa. Upatu saa 8 usiku. Humtii makofi huyu. Huyu utamtia makofi kwa sababu haujui muda wa kuongea. Na makofi yanamstahiki kwa sababu hajui saa ya kuzungumza. Lengo, nguzo ya kwanza ya maneno ni madhumuni, ya pili ni muda. Arruknu thalith, ahlul kalami, ni watu wahusika, audience, wale unaozungumza nao. Sio kila mtu Waislamu anaambiwa chochote. La, likulli rijalin makalun, kila watu wana maneno yao. Ukishakuwa na madhumuni na muda umeujua, kwa maneno yangu haya muda ni huu, uwapate na watu muwafaka kwa hicho unataka kukisema. Usiwaambie watu chochote mahali popla. Na hapa nakupeni mfano. Unamwonaje ndugu yangu huyu Sheikh Mziwanda, Mungu ampe umri mrefu na amjalie kuongeza mke mwingine, lakini siri najua kuna nini, ustahimili kidogo. Sasa huyu bwana akatoka akaamua kwenda baa kule kuna kuuzwa ulevi huko. Akifika mlangoni kwa baa akatoa salamu, ayuha nas lakum rabb ataarifunahu, nyinyi watu humu ndani mnajua mnaye Mungu, mnamjua Mungu wenu nyie? Wale walevi watatafuta chupa moja ya pombe wamletee, wanasalullaha salama. Atakuwa ana haki ya kupewa kwa sababu hajawajua watu wa kuambia maneno yake huyu. Arruknu rabi, nguzo ya nne ya kuzungumza ni waktul kalami, dhakatul waqt wal makan wa ahlal kalami. Ya kwanza ni madhumuni, ya pili ni muda, ya tatu ni watu wa kuzungumza nao. Hizi nguzo uzijue. Halafu nguzo nyingine ya maneno inaitwa kammatul kalam. Kamma ni kiwango. Yajibu an yakuna alkalamu jami'an mani'a, ndiyo kiwango cha maneno. Maneno yawe yanaweza kukusanya na kuzuia. Maneno yasiende tu. Kukusanya maana yake kila kinachotakiwa kwenye maneno kitiwe na kila kisichohitajika kisiingie. Hicho ndo kiwango cha kuzungumza. Na nguzo nyingine kama sio ya mwisho, kaifiyatul kalam. Wazungu wasema representation, ni namna unavyowasilisha. Aiwa, unaweza ukawa na malengo, alhamdulillah, mahala pa kusemea umepapata, watu wa kuambia ndio wenyewe, lakini na ule muda nao ndio wenyewe, na kiwango unacho, lakini hujui kuwasilisha maneno yako. Ukishakuwa hujui kuwasilisha maneno, inaweza kupelekea maneno unaoyasema haki yake msikiti mzima watoke machozi walie. Lakini bahati nzuri, kabla ya maneno kufika namba 3, watu wote wakaanza kucheka kwa sababu umeshindwa kuyawasilisha vile ambavyo inavyotakiwa. Ndugu Waislamu, ulimi ukichungwa, na hasa kwa kwenda vizuri na maelekezo ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna ugomvi kuanzia chumbani mpaka ikulu ya nchi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Hii haiwezi kuwa ni maarifa, hii itakuwa ali ya kamali. Muislamu standard huyu ndiye hasa Waislamu huona raha kumsikia anachosema na wala sio karaha anachokisema. Waislamu wenzie wanakuwa salama na kero, manyanyaso, vurugu za maneno yake. Kuna watu kila kukicha misikitini, wao maneno yao yanasababisha watu wagombane. Kama kweli sisi shida yetu kuswali, kwa nini msikiti mmoja wala dhalina tatu kule wala dhalina huku iyaka naabudu? Mi wasiogopage kusema msikiti wa Simba Mbali kule kwa Maguru ulitokea kipindi fulani wakati wa kaka yangu Sheikh Suleiman Muhammad Gorogosi. Msikiti ule uliwahi kutokea huku iyaka naabudu kule Maliki Yaumiddini. Si kweli lengo letu kuswali? Hapa itakuwa kuna kidudu mtu. Naamini maneno ya Qur'ani yalivyokuwa matamu, hadithi za Bwana Mtume Muhammad namna zinavyotembea katika mishipa ya damu, Tungechunga na kwenda nayo vizuri, isingekuwa dhiki. Na ndiyo maana Mungu kuonesha maneno ni dili katika kwenda vizuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati. Pamoja hiyo hikma yenyewe inagawanyika. Hao hao watu wa khataba wanakuambia inawezekana wakati mwingine hikma mtu mtie kibao. Ndio hikma yapo, mtu ale kibao. Na ndiyo maana anasemaga maneno yale, nayapenda sana yale maneno. Watu wanasema usiimbe maneno ya kumsifia mtume, lakini mtume huyu ndo aruhusu kutukana, ujue. Yaani kwa hapo matusi ndio hikima yenyewe. Walipokuja kumtukana mtume, yule jamaa akaumia, Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu akacheki huku na huku, akasema siwezi kunyamaza, hawa wanatukana tukana hapa. Ya Rasulullah, ataadhanu li bil haja, unanipa ruhusa na mimi ni watusi hawa, ni washambulie? Mashambulizi kasida au matusi? Mtume aliwauliza tu, alimuuliza kaifa tahjuhum wa ana minhum, itawezekana vipi matusi utakayoyatoa yakawahusu wao tu, mimi nikasalimika, wakati mimi ndio wao, mimi mkuraishi kama huyu. Ambia Mtume usiwe na wasiwasi, matusi yangu yatachujwa. Asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min alajini, nitakapomimina matusi nitakuchomoa, utohusika, kama unywele unavyochomolewa kutoka katika ngano iliyokandwa. Kanda ngano, weka unywele alafu utoe ngano, haitoki hata kipisi. Mtume alimwambiaje? Uhujuhum wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakri, mwaga vitu, watusi hawana adabu. Karuhusu pamebidi, ndio hekima yenyewe hapo ujue. Kwa wale na mazingira ya kutukana kwao sawa sawa, na usiwe na wasiwasi, Jibrilu yuko nawe. Na ukitaka kumjua kila mmoja na ukoo wake, muulize mzee Abubakari, anawajua wote kwa sababu alikuwa ni nasabu. Maneno ni kitu cha msingi sana. Waislamu tunafeli kwa sababu ya kutotumia lulu tuliyopewa ya muongozo wa Qur'ani na sunna za Mtume.